Leo nitazungumzia mbinu zinazotumiwa na matapeli kutapeli pesa mtandaoni. Nitakuelekeza mbinu wanazozitumia, jinsi ya kukwepa mbinu zao na nini ufanye ili usitapeliwe mtandaoni. Kupitia kisa hichi cha kweli kilichomtokea rafiki yangu mpaka katapeliwa, itakufumbua macho na kujua mbinu wanazozitumia. Nilipigiwa simu mida ya saa 7 usiku. Nilipoangalia niligundua kuwa anayepiga simu ni rafiki yangu wa karibu. Aliniambia changamoto alizokutana nayo, na haikuwa mara ya kwanza kupiga naye stori kuhusu matapeli mtandaoni. Ikabidi nimuulize, unafeli wapi mzee?
Unaferi wapi mzee?
Akasema hata sijui nafeli wapi, nilikuja kushtukia mwishoni wakati tayari nimeshatapeliwa. Binafsi nikakumbuka maisha ya siku hizi hayana mjanja hata siku moja. Kila siku matapeli wanatafuta mbinu mpya ili kufanikisha lengo lao, na hii mbinu imewaliza watu wengi, watu wengi sana. Nilimwambia nisimulie nijue kama ninaweza kumsaidia. Aliniambia alipokea ujumbe Facebook kutoka kwenye akaunti ya shemeji yake.
Mambo shem.
Si mara ya kwanza kuwasiliana na shemeji yake kupitia Facebook, kwa hiyo haikumpa mashaka. Lakini safari hii mtu aliyekuwa ameishika simu hakuwa shemeji yake tena, bali alikuwa ni tapeli, yani mdukuzi. Kwa lugha ya kitaalamu tunaweza tukamwita haka. Huu ni mtego ambao unawaingiza watu wengi kwenye 18 za matapeli. Kwenye hichi kisa wamelizwa watu zaidi ya watano kupitia akaunti moja. Wametapeliwa watu zaidi ya watano kupitia akaunti moja. Tuna mengi ya kujifunza sana kupitia kisa hichi ambacho nitakupa mbinu, nitakufundisha ni jinsi gani uweze kukwepa ili hata wewe akaunti yako isije ikatumika kwenda kutapeli watu wengine. Sikiliza kwa makini mpaka mwisho, utaokoa rafiki zako na hata ndugu kupitia video hii. Rafiki yangu alipokea ujumbe wa kawaida kutoka kwenye akaunti ya shemeji yake. Tapeli alikuwa ameingia kupitia akaunti halali ya shemeji yake. Baada ya kuidukua, akachunguza mazungumzo ya zamani na kugundua watu hawa wana mahusiano ya kiundugu. Kwa hiyo huyu na huyu ni mashemeji. Aliweza kutumia uzoefu huo, aliweza kutumia mbinu hiyo ili kuweza kumteka na aweze kufanikisha lengo lake. Tapeli alimtumia message rafiki yangu, alimwambia, "Kwema, umepata hizi hela za Inua Jamii Foundation au una taarifa yoyote?" Mshikaji akamwambia, kivipi, sijakuelewa. Akamwambia tena, kuna hela za Inua Jamii Foundation wanapeana 2,464,000. Akamwambia tena, na unalipia 35,000 pekee ya usajili, na baada ya dakika 5 utakuwa umepokea tuzo lako. Imagine, maisha siku hizi hakunaga pesa za rahisi rahisi mpaka mtu akwambie ulipie 35,000 afu ndani ya dakika 5 uweze kupata shilingi hizo milioni 2. Mshikaji ni kama akawa amesanuka fulani hivi, akamwambia, hizo issue sifanyagi. Lakini tapeli hakuishia hapo, aliendelea kumsisitiza na kumshawishi. Akamwambia, nilijaribu nikapata 2,464,000, nikupe mchongo ujaribu pia, ni ya ukweli kabisa. Mshikaji akamwambia tuma. Hapo ndipo safari yake ya kwanza kuingia kwenye 18 za matapeli zilipoanza. Sasa lazima tujifunze kwamba uangalie jinsi mtu anavyochati tu, utagundua haiwezekani mtu akushawishi tu kirahisi. Akamtumia linki ambayo ina namba ya mtu wa kuwasiliana kupitia WhatsApp, ambapo yeye alimdirect kwamba hao ndio watu ambao wanasajili watu kwenye Inua Jamii Foundation. Akamwambia bonyeza kiungo hapo juu, itakupeleka WhatsApp, kisha uandike neno Inua Jamii. Hebu jaribu sahi, afu uniambie, utanishukuru baadaye. Jamaa yangu alimwambia kwamba hiyo hela sina hapa kwa sasa, akimaanisha hiyo hela ya usajili 35,000 kwamba yeye hana. Akazidi kumsisitiza, hebu jaribu kwanza, kuna maswali watakuuliza kabla hujapokea tuzo lako, ndio utasajiliwa. Akasema mshikaji ikabidi aingie moja kwa moja na kuweza kujaribu, akatuma Inua Jamii. Baadaye akamletea majibu kwamba huyo mtu hapatikani. Ikabidi tapeli amwambie, Nini haipatikani? Akamwelekeza kwamba na hiyo namba ya WhatsApp haipatikani. Baadaye akamwambia huenda mtandao unasumbua tu, emtulia. Basi jamaa ikabidi hawe mtulivu kwa kumsikiliza mtu ambaye akizania ni shemeji yake. Akamwambia hapana, haipatikani kweli. Basi tapeli naye akamwambia kweli, kuonesha kwamba na yeye amejaribu kumtafuta hakupatikana. Jamaa akamuuliza umejaribu na wewe? Sema ndio tayari. Lakini pia akazidi kumtumia message za kumchochea ili aweze kuwa na juhudi za kumtafuta huyo mtu. Akamwambia nilijaribu nikapata 2,464,000, ni kitu ya uhakika kabisa. Ikabidi mshikaji wangu amuulize masuala haya yanahusu nini? Akamwambia tena ila hapatikani. Akamwambia sio maswali magumu. Ina maana hapa alimwambia maswali hayo yanahusu nini? Akamwambia sio maswali magumu. Basi mshikaji akazidi kumuuliza huku akiendelea kusubiri yule mtu aweze kupatikana katika WhatsApp. Akamwambia lini umefanya wewe? Basi tapeli akamwambia haijakuwa mbali sana. Basi mshikaji akamwambia itakuwa ofa imeisha. Akamwambia bado. Lakini uandishi wake naona alikuwa anakosea sana spelling. Baadaye akamwambia au ina muda wa kutumika? Utapeli akamwambia huenda mtandao unasumbua tu na unawatumia neno inua jamii. Mshikaji wangu akiendelea kuamini kwamba anachati na shemeji yake, akamwambia shemeji bwana, akaitika naam. Sasa katika fikra za haraka haraka, mshikaji wangu mimi ni wa kiume na shemeji yake ni mwanamke. Uitikaji wa huyu mtu tapeli aliitika naam, moja kwa moja ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba huyu sio wa kike, wa kike asingeweza kuitika naam, hata kama wapo lakini sio rahisi. Alafu uandishi wake unaonyesha kabisa kwamba huyu mtu sio Mtanzania, kwamba huyu mtu aidha Mkenya, kwa sababu Wakenya wengi sana wamejikita kwenye mitandao na kufanya mambo haya. Wengi sana wanapenda kudukua akaunti na kutapeli watu mitandaoni. Tuendelee. Baadaye akamwambia hebu tulia kiasi. Mshikaji akamwambia wewe si unajua WhatsApp ikiwa hewani ina tiki mbili? Akamwambia ndio. Bado hawapatikani tena au? Akamwambia imepatikana. Akamwambia sawa, endelea na maswali yao sasa, afu uniambie. Kwa akili haraka haraka tunagundua kwamba huyu mtu alikuwa anajiandaa ni jinsi gani aweze kumteka, anajiandaa ni jinsi gani aweze kumuuliza maswali ambayo anayetaka ili aweze kumuingiza kingi zaidi, na kama hafanyi mtu mmoja basi walikuwa wanafanya connection kwamba huyu mtu ameshaanza kuingia kwenye 18 zetu. Baadaye akamwambia hivi, alivyomwambia endelea na maswali yao sasa afu niambie. Akamwambia kwamba wanahitaji hiyo 35,000. Basi tapeli alizidi kumwambia ndiyo, unalipia tu 35,000 pekee, na baada tu ya dakika 5 utakuwa umepokea tuzo lako la 2,464,000. Akatuma tena message, unalipia 35,000 tu ya usajili. Basi mshikaji alikamwambia kwamba nitumie mimi nikurudishie kesho, hata kama itakuwa la. Ina maana mshikaji ikabidi amwambie kwamba nitumie mimi hiyo 35,000 niitume, alafu kesho atakaponipa hiyo tuzo niweze kukurudishia hiyo 35,000. Lakini utapeli aligoma, akamwambia hivi, kwa sasa hivi sina hela zangu zote, niliweka lock saving, nikangoja nifungue biashara. Emjaribu wazima mtu hapo, maana ukilipia hiyo unapokea baada ya dakika 5. Mshikaji akamwambia ni usiku sasa hivi shemu, na niko Chisitu. Kuna sehemu moja mshikaji alikuwa ameenda kuvuna mahindi kunaitwa Chisitu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ukuta mtu akuweza kuazima pesa kwa haraka haraka ni ngumu, mawakala pia ni ngumu. Kwa hiyo mshikaji akawa ameendelea kuchat naye, akamwambia jaribu sahihi uelewe kama umesajiliwa, usiogope, niko na uhakika nayo kabisa. Wakawa wameendelea kuwasiliana. Akamwambia mimi siwezi kutangaza au kufahamisha kitu bandia, niko na uhakika 100%, maanake nishapokea tayari. Kumbuka sio mkopo, maanake hakuna kurejesha baadaye. Akamtumia tena message baada ya dakika kadhaa, akamwambia umefanikisha au bado? Mshikaji akaja akamwambia nimekamilisha muamala, nasikilizia.
Huyu tapeli akamwambia sawa, ukifanikiwa uniambie. Kwa hiyo ina maana jamaa akajipiga piga, aidha akazima kutoka kwa watu ambao walikuwa mbali kupitia simu. Baada ya hapo akaituma hiyo 35 kwenda kwenye Inua Jamii Foundation. Baada ya hapo akamwambia imegoma mimi, akiwa anamaanisha katika vitu alivyoletewa pengine hakuvielewa, ikabidi akopi ujumbe aliopewa kutoka Inua Jamii akamtumia. Lakini ujumbe ulikuwa unasema hongera, jina, ikaandikwa majina husika mshikaji wangu na namba yake ya simu ambazo alikuwa anamuuliza kipindi anajisajili. Akamwambia malipo yako yamepokewa vizuri. Ambacho kimebaki ni uchague mahala unapotaka utumiwe promotion yako. Namba moja ilikuwa ni Vodacom. Vodacom, ukichagua Vodacom itabidi ulipie 84,499 ya delivery charge. Yaani wanakutoza tuseme ile za VAT nini makato, wanakukata 84,000. Lakini ukitumia Tigo Pesa wanakukata 59,999. Tunaweza tukasema ni sawa na 60,000 ya delivery charge. Ukitumia Airtel Money wanakukata shilingi 48,999 ya charge. Kwa hiyo kama una line ya Voda utalipia 84,000, kama unatumia line ya Tigo utatumia 59,000, kama utatumia Airtel atatoa 48,000. Hii yote ni kwa ajili wanazidi kutaka kumchuna. Walishajua udhaifu wake ni kwamba ni kitu ambacho wameamini kutokana na mtu anayechati naye akizani kwamba ni shemeji, lakini kumbe ni tapeli. Baadaye mazungumzo aliendelea, alimwambia tapeli, akamwambia unamaanisha nini shemu? Akamwambia hapo unachukua. Bado mshikaji akazidi kutokumwelewa, akamwambia mimi ndio imekuja hivyo. Basi tapeli akamwambia unachukua ni laini ipi utaweza kupokelea tuzo yako? Mshikaji akamwambia Voda. Akamwambia basi. Tapeli akasema kwamba na utalipia ya makato. Nadhani sijui mtakuwa mnaelewa. Afu tapeli alichokifanya akamwandikia ile 84,999 ya makato endapo atachagua laini ya Voda. Mshikaji akamwambia sina kwa sasa, yani kumaanisha hana pesa. Akamwambia jaribu kuazima, hiyo ndio ya mwisho shemu. Akamwambia si ungeniambia sasa? Yani kwamba angemwambia toka mapema kwamba kuna hela nyingine, kwamba hata angetaka kuazima angazima, asingezima 35,000 peke yake. Akamwambia hiyo ni ya mwisho, usikuwe na hofu. Akazidi kumwambia mimi siwezi kukutapeli. Umeona jinsi tapeli, afu anazidi kusisitiza na anasema yeye hawezi kutapeli. Mshikaji akazidi kumwambia kwamba ndio sina sasa, ungeniambia nisingefanya, wewe unajua mazingira ya huku, maanisha aliko. Akamwambia ni ukweli, usiogope, utafanikiwa, usijali, niko na uhakika na kabisa, usikuwe na hofu yoyote. Bado akamwambia sina hela sasa. Akaendelea kumwambia mjaribu kuazima tu shemu. Mshikaji akamwambia bwana wewe nitakumaindi bure, akimaanisha kwamba atamchukia shemeji yake. Akamwambia ko nafanyaje? Na hapa wananipigia balaa. Ina maana tayari wale wa Inua kutoka WhatsApp, wale wa Inua Jamii Foundation wakaanza kumpigia simu na kutaka kumwambia kwamba ndiye alipie ile hela, kumshawishi na kumwambia alipie, alipie, alipie. Akamwambia huyu tapeli, akamwambia kamilisha tu hiyo hela ya mwisho. Baadaye baada ya muda fulani akamtafuta tena akamwambia vipi, umefanikiwa au bado? Kwa hiyo mawasiliano yalivyozidi kuendelea kuwasiliana, nadhani yeye alishia hapo kuwasiliana na huyu mtu ambaye alizani kwamba ni shemeji yake, lakini kumbe ni tapeli. Tukihamia kwa upande wa WhatsApp ambako alivyobonyeza ile linki ikampeleka kuchati na wale watu wa Inua Jamii kwenda kwenye WhatsApp. Nadhani namba yao utakuwa unaiona hapo, imesha 76. Hii ni namba ya matapeli ambao kutoka Kenya ni 254. Kwa hiyo ukikutana na namba kama hii lazima ushtuke. Kwa mshikaji wangu alituma kwamba Inua Jamii mara kwanza, akatuma Inua Jamii mara pili. Basi huyo tapeli kupitia WhatsApp sasa, baada ya kuhama kutoka Facebook, akamwambia salama, asante kwa kuwasiliana na Inua Jamii Foundation. Mipango ya Inua Jamii Foundation. Hapa alibidi amwagie sifa zinazohusiana na Jamii Foundation na akamwambia kama uko tayari utaandika ndio. Basi jamaa akaandika ndio. Tapeli akamuuliza umewahi pokea hela zozote au msaada wowote kutoka Inua Jamii Foundation? Ikabidi jamaa akamwambia hapana, hakuwahi kupokea. Baadaye huyo tapeli akamwambia tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Ikabidi aanze kuelekeza kuhusiana na Inua Jamii Foundation. Tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Ukifanikiwa kupokea hela hizi leo, uko na mipango gani ya kimaisha ambayo ungependa kufanya? Tayari wanaanza kumuingiza kwenye mtego kwamba kumtamanisha kwamba hichi kitu kinawezekana na unaweza ukafanya kitu chochote baada ya kupokea. Kwa hiyo kuna option ambazo walimwekea: kuanzisha biashara, kulipa karo ya shule, kulipia deni au mkopo, kuwekeza investment. Basi mshikaji akamwambia kuanzisha biashara. Akamtumia fomu ya kujaza ambayo ina jina, umri, namba ya simu na nchi anayotoka. Kwa kuthibitisha maelezo yako, kwa uthibitishaji wako kamilisha yafuatayo. Kwa mshikaji ilibidi ajaze, na baada ya kujaza akaendelea kumwambia, akamtumia tena ujumbe kwamba tunapeana tuzo la shilingi 2,046,000, 2,464,000 baada ya malipo ya shilingi 35,000 ya usajili. Kama uko tayari kwa malipo ya usajili jibu ndio, kama hauko tayari sema la. Akasema ndio, yuko tayari. Kisha akamwambia unatumia namba gani kulipia hela za usajili? Tigo, Airtel au Voda? Mshikaji akachagua Vodacom. Baada ya kuchagua kulipia Voda, ndipo akamtumia mitandao ya kulipia. Lipia ada yako ya usajili, akamwambia 35,000, kisha akampa namba ya simu, akamwambia mtandao wa Vodacom, akampa na majina tayari. Kisha akamwambia baada ya malipo tuma neno imefanyika. Jina la tapeli aliyotumia kwenye namba yake kutoka Kenya anaitwa Desdelit miaka Shangaiki. Kwa hiyo ukikutana na vitu mtu humwelewi ni kublock. Fanya kublock, asiendelee kukushawishi kwa sababu unaweza ukajikuta umeingia kwenye mikono ambayo haiko poa. Baada ya hapo alizidi kumpigia sana video call, voice call baada ya jamaa kutotuma ile pesa. Akamwambia kuna uwezekano wa kubadili namba ya simu ya kwangu. Huyu alimtumia Tigo, akamwambia, akampa menu ya Tigo, akamwambia na kiwango tena, akamwambia umeona hii utajaribu Tigo. Sasa ukiangalia chatting unagundua kabisa alikuwa na chati hapa na alikuwa na chati mara kwanza kwa chati naye ni yeye mwenyewe. Huyu alikuwa anakosea sana kuandika B hawezi, anaandika P, yani utajaribu. Kwa hiyo tayari unagundua kabisa ni mtu mmoja aliweza kumuingiza mkenge akizani kwamba anachati na watu tofauti. Na ndio maana hakutaka kuweza kuchati naye haraka haraka hapo hapo kwamba ujumbe umeingia WhatsApp amjibu, alihisi kwamba anaweza kugundua. Baada ya jamaa kujaza fomu, kutuma miaka yake, kutuma majina yake, kutuma namba ya simu na kutuma nchi anayotoka, basi tapeli akamwambia sawa. Kisha tapeli akaikopi namba, akaiandika namba upya, akamuuliza ndio namba ya Tigo? Basi jamaa akasema ndio. Hapa alishafanikisha kubadilisha namba akatumia Tigo. Baadaye akamtumia video ikionyesha kwamba muamala imethibitishwa 35,000 imetumwa kwenda kwenye namba ambayo alimpatia. Basi jamaa akamwambia imefanyika. Tapeli akamtumia ujumbe akamwambia hongera sana, jina, akaandika jina lake, namba ya simu yake, malipo yako yamepokewa vizuri. Ambacho kimebaki ni uchague mahali unapotaka utumiwe promotion yako. Voda nini na nini, akamwekea tayari pesa ambazo anatakiwa azitume. Huu ni malipo unaitishwa tu mara moja. Jamaa akawa bado hajaelewa, akaandika mara moja, sema unahitaji ulipie 84,000 ya makato. Jamaa akasema ndio. Akamwambia utakuwa dakika ngapi ukamilishe malipo yako ya makato sasa? Basi jamaa akamwambia dakika 20. Jamaa akamwambia please usijielewe, tupo kwa line yako bado, usichelewe. Ina maana alikuwa akimaanisha usichelewe, tupo kwenye line yako bado. Basi jamaa akasema sawa. Baada ya kuambia dakika 20 akamwambia usichelewe bro. Akazidi kumlazimisha afanye haraka haraka, kwa sababu anajua pengine anaweza akawashtukia kwamba hawa pengine ni matapeli. Akamwambia naam, ndo nahangaikia, kimaanisha ndo anahangaikia. Lakini baadaye huyo tapeli alizidi kumpigia video call baada ya kuona yupo kimya. Alimpigia video call, akampigia video call, akamwambia tena au haujatuma? Akamwambia hebu ongea kweli brother. Akamtumia sauti ambayo inasema hivi:
Hello brother, kama umetuma hizo hela mbona umekataa kututumia? Message yako ya ambavyo wenye umetuma nayo kama ile ulituma ya kwanza. Si ile ya kwanza ilikuwa kwenye simu ndogo na tayari ulituma. Sasa tungeomba ututumie hiyo message, maanake tuko kwenye line yako na unajua watu ni wengi na tungependa utoke kwa line, maanake umefikisha mwisho. Utupe tu hiyo message kututhibitisha, maanake tunaona hela zako haijaingia na Kama ingeingia tayari tungesha kukuambia brother.
Baada ya hapo akazidi kumtumia ujumbe baada ya kuona yupo kimya, hello, akamtumia tena hello, je, uko tayari kuendelea sasa hivi au la? Kwa tayari moja kwa moja tapeli akagundua kwamba huyu mtu pengine ameshtuka, maana amekuwa kimya muda mrefu, akazidi kumtafuta kumtafuta kumtafuta. Baada ya jamaa muda mrefu kumtafuta, basi akaamua kwamba ngoja nimpigie simu shemeji yangu nimuulize kiundani kuhusu hili jambo. Alimpigia simu usiku kabla mimi hajanipigia, lakini shemeji yake akaja akamwambia, shemu, sikukupa taarifa, akaunti yangu iliweza kudukuliwa na hiyo akaunti imeshatapeli watu zaidi ya watano wametuma hela kwenye hiyo akaunti. Kwa hiyo tayari jamaa ndo akaja kushtuka na kugundua kwamba kumbe nilikuwa nawasiliana na tapeli, kumbe akaunti ya shemeji yangu tayari ishadukuliwa na huyu ninayewasiliana naye sio yeye, ni tapeli. Kwa hiyo tayari pesa yangu imeshatapeliwa. Kwa hiyo wakajaribu kutaka kuanza kufanya juhudi za kutaka kuizuia ile akaunti isiendelee kutumika, kuifuta, kuifanyeje, kufanyeje. Kufikia muda fulani walikuta wamekutana kipengele kwamba wameshashindwa kuzuia ile akaunti isiendelee kutumika. Ndipo aliamua kunipigia simu mida ya saa 7. Nilipopokea akanisimulia kisa hicho mpaka hapo. Tukajaribu kufanya mchakato nini tufanye, lakini nikazidi kumkumbusha nini cha kufanya na nini cha kutofanya ukiwa mtandaoni. Baada ya hapo tunaingia kwa upande wako sasa. Nadhani umejifunza kitu, umeona na umegundua kwamba ni njia gani matapeli hupenda kutumia. Hii ni njia mojawapo ambayo imewaliza wengi, lakini kuna njia nyingi ambazo zinatumika. Sasa nataka nikusanue kwamba nini usikifanye ukiwa Facebook au mtandao mwingine wowote ule, ili rafiki zako wasije wakalizwa, ndugu zako wasije wakalizwa, au wewe pia usije ukalizwa ukiwa mtandaoni. Kitu cha kwanza lazima uwe makini, usifuate maelezo ya mtu usiyemjua. Kama ni mtu amekutafuta kama alivyomtafuta ushemeji, angalia mazungumzo yake, angalia chatting zake, angalia jinsi anavyochat. Ukiona mtandaoni mtu anakuambia habari za pesa afu kirahisi rahisi kuzipata, kimbia. Hakuna pesa rahisi ya mtandaoni. Pesa yoyote ya mtandaoni ni ngumu. Hakuna kabisa pesa rahisi. Usifuate kiungo chochote, namaanisha usifuate linki yeyote utakayotumiwa. Ukigusa linki hii hapo unaenda kupata pesa, ukigusa linki hii utafanya hivi, utapata zawadi, utapata bonus, utapata voucher, utapata nini. Hakuna kitu kama hicho. Wote hao ni matapeli, kwa sababu ukigusa hiyo linki, mfano ukikwambia utapata voucher, ukigusa hiyo linki, utakapoenda kwenye hiyo linki watakwambia kupata voucher, share hii linki kwa watu watano. Utashare linki zitaweza kusambaa, lakini unaweza usipate faida. Lakini pia ikitokea ukajaza taarifa zako, basi moja kwa moja utazitumia taarifa zako kuingia kwenye akaunti yako na kuanza kutuma taarifa za kutaka kutapeli watu. Lakini pia kitu kingine, tumekuwa na matangazo mengi sana katika hizi akaunti ambazo zinakuwa tayari zimeshadukuliwa. Unakuta kuna matangazo mengi sana Inua Jamii, kama hii Inua Jamii Foundation, unakutana na kuna kampuni nyingi sana wanaanza kama kuzitangaza kwamba inasaidia jamii, inasaidia jamii. Ukifanya moja mbili tatu unapata, na wanaposti picha, wanaposti maelezo ya kwamba wao wamefanikiwa kuzipata, lakini anakushawishi na wewe uweze kuzipata. Kiuhalisia maisha ya siku hizi watu wengi sana wakipata kitu hawataki mtu mwingine upate. Iweje apate milioni 2 na wewe akwambie na jitahidi na wewe upate milioni 2? Kitu kingine, kuna hizi zimeinuka sana posti nyingi sana za video za ngono, ambapo mtu akishahakiwa, akishadukuliwa akaunti yake imemilikiwa na mdukuzi ambaye ni tapeli, ataanza kuposti picha, anaposti picha za ngono. Ukigusa kwenda kutazama zile video, watakupeleka ujaze usajili wako. Ukishajaza taarifa zako ambazo unazitumia kwenye Facebook, basi wao ni rahisi kukuibia akaunti yako na kuendelea na kwenye akaunti yako kuposti hizo video, hata kutapeli watu. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Lakini pia kuna video nilishafundisha kwamba jinsi ya kuzuia machapisho ambayo wanakutagi. Unaweza kukuta umetulia kwenye akaunti yako afu mtu anakutagi machapisho machafu ambayo tayari akaunti yake imedukuliwa. Baada ya kudukuliwa, wale matapeli ndio wanaitumia akaunti yake kuweza kutuma hizo picha na kushare kwa marafiki watu wengine, kukutagi, kukutagi, kukutagi. Sasa inakuwa mbaya, ambapo kila mtu mwenye akaunti yako basi ataona kwamba mtu fulani amekutagi na jina lako pale linaenda. Kwa hiyo ni vitu vya msingi kabisa vya kutofanya, ni vitu vya msingi kabisa kutokurupuka. Lakini ni mbinu gani unazoweza kutumia ili uweze kudukuliwa? Tayari nadhani mpaka hapo utakuwa umegundua. Usiguse linki yeyote ambayo huielewi, usifuate maelezo ya mtu yeyote ambayo huielewi, usiguse kwenda kutazama video za ngono, mfano pale Facebook zimesambaa sana. Usiweze Kufuata linki yote kwa ushawishi wowote kwa kuhusiana na pesa za mitandaoni kwamba utapata pesa ukifanya hiki, ukifanya hiki utapata pesa. Hapana, hakunaga pesa ya mtandaoni nyepesi. Pesa mtandaoni zote ni ngumu. Kitu kingine naweza nikasema kwamba usitumie neno siri rahisi, yani password ya akaunti zako usitumie rahisi ili wadukuzi wasiweze kukudukua akaunti yako na kuanza kutapeli watu. Ukiona mtu anakwambia tuhame mtandao huu kwenda mtandao huu, pia nikimbia, ni ogopa, ni hatari sana. Chunguza kauli zao, huwa zinabadilika badilika, huwaga sio za kawaida. Anaweza kaongea hivi baadaye anaongea hivi kutaka kukuaminisha, na atakwambia sana niamini, niamini, niamini. Hapo jua bwana huyu sio mtu wa kweli. Rafiki yangu aliweza kupoteza pesa nyingi, lakini kupitia yeye sasa na wewe umejua mbinu za matapeli. Tafadhali share video hii kwa mtu mwingine ili aweze kusaidika naye asiweze kutapeliwa na matapeli kama alivyoweza kutapeliwa huyu mwenzetu.